Majanga yatakuwepo, madhali mitihani mingine Mwenyezi Mungu ndio analeta kwa namna moja ama namna nyingine, hatuwezi kuimaliza yote, lakini sisi kama taasisi au idara ya kukabiliana na maafa tunakuwa nanyi katika kuhakikisha tunayapunguza kwa kadri ya uwezo wa kibinadamu. Mengine tena tunamwachia Mwenyezi Mungu, hatma ikifika, hata dau likawa lina life jacket kiasi gani, ikifika imefika. Sisi tuko pamoja jamani? Sasa leo tuko hapa katika kukumbushana mawili matatu ya msingi. Moja, katika kuchukua tahadhari kwenye vyombo ambavyo tunavitumia. Tuhakikishe vyombo viko salama, kufuata sheria ambazo zimewekwa na kadhalika. Lakini pia tunaendelea kuwahamasisha katika uvaaji wa my life jacket wakati wote wa shughuli ambapo pale inapobidi yawepo katika chombo katika mazingira ya karibu na yaweze kutumika pale zinapokuwa zinatokezea hatari na kadhalika. Tunajua wavuvi wako wengi, lakini kuwagaia ma life jacket wavuvi wote ni kitu ambacho hatuwezi. Lakini ni katika sheria ambazo tunaamini zimekuwa zikipigiwa mkazo kwa muda mrefu kwamba hivi vyombo vyetu viwe katika mazingira salama na vimebeba vyombo vya usalama. Ndivyo sivyo? Sasa katika siku ya leo na habari ya msiba ndo tumeikuta katika mazingira haya, tulikuwa tunakumbushana mawili matatu kwa namna hiyo, tuweze kuchukua nafasi hii kukumbushana na kuhimizana kwenye masuala ya msingi ya usalama kama kubeba ma life jacket wakati tunafanya shughuli zetu za kila siku, kuhakikisha tunakagua vyombo wakati tunapotaka kuenda katika safari zetu za kazi za kila siku, lakini pia kuwaangalia na kuwakumbusha vijana ambao wanatumia mazingira ya bahari. Tuna watoto wetu tunakuja nao, wengine wanakaa majirani hapa, watoto wao wanaogelea hapa. Yanapotokezea majanga, tunaamini nyinyi ndio mnakuwa waokozi wao wa karibu.
Tuko katika mazingira ya bahari, lakini tunaishi katika mazingira ya mitaa. Tayari mitaani huko tunapata maafa. Tukizungumzia aina za maafa tunasema kuna aina ngapi za maafa? Mbili. Tayari yako maafa ambayo yanasababishwa na binadamu wenyewe, lakini kuna maafa ambayo yanakuja kutokana na kudra Mwenyezi Mungu au yale yanasababishwa na Mwenyezi Mungu. Tuangalie kwa mfano kwa upande wa bahari. Yaani tupo katika kutafuta riski, lakini kaongea hapa Sheikh Maliki, at least unakwenda baharini ujue japo ile kidogo ku ogelea. Sasa ikitokezea ajali kule hujui kuogelea, hatusemi kama umesababisha mwenyewe, lakini wewe mwenyewe utajua ndio jawabu gani uijue. Lakini at least kama kidogo unajua kuogelea, pengine kutoka Nungwi tu mpaka hapa kwa mkono mtupu mtupu, yani wewe bado hata kama ikitokezea ajali kidogo unasema huyu jamaa kapa kishujaa, tayari jamani, kapa shujaa. Lakini pengine tubu kama mie upeleke pale tu kwa ngarawa, maji haikufunika tu yankutoa. Kwa hivyo unakuja ndio ile aina ya pili ya maafa. Lakini vile vile kuna athari nyingi ambazo zinapatikana baharini. Sisi kama kamishna maafa tunabidi nazo tuzielezee. Sisi wavuvi tunakwenda kuvua, lakini kuna uvuvi serikali wanakataza, na wanakataza kwa maslahi yetu sisi wenyewe. Pengine unaambiwa usitumie zile nyavu za kukokota tare, kuna ule uvuvi wa juu ya, nafikiri hivi vyote tunaijua hiyo. Sasa unakuta mtu anakwenda baharini, wao wanatumia ule uvuvi wa nyavu za kukokota. Ukimwambia kwamba sasa tunatafuta maisha wana, nyie mnakuja mshashiba kweli tare, lakini angalia athari yake. Inafika pahala kwanza tunaharibu matumbawe la mwanzo, lakini la pili wale samaki wanahitajiwa waje juu, wewe na uwezo mkubwa. Wewe usiwe tena kila siku unauza tonge kwa tonge tu, ifike siku wewe unauza jodari, unauza papa, unauza watu wengine. Kwa hivyo papa ili awe papa awe kanona, si unajua? So kipapa kinakuwa kichanga, watakuwa hata bei yake inakuwa hivyo ndogo. Kwa hivyo vipi utaweza kuweza kumprotect? Ndio lazima usitumie ule uvuvi. Kwa hivyo kuna mivuvi mingi haramu tunaomba usifanye, lakini Wazanzibari Allah katumba na ukaidi kidogo. Yaani lile unaomba usifanye kwa kweli ndio unafanya. Tare wewe bwana ukienda barani uvae helmet, wewe ndio huvai. Naamini ingekuwa sheria watu wote wasivae helmet, wallahi sote tungevaa. Tare sasa ndo hulka binadamu, lakini kwa vile sisi kamisheni ya maafa, kwa vile vile serikali ni jukumu letu kuweza kufahamisheni. Naamini biidhnillah kwa siku tutaelewa toka vizuri. Kwa naamini tusikupotezeni muda wenu sana, na kwanza wengine mmetoka katika makazi na siku nyingine.
Tumekuja na Life jacket ambayo tumeshirikiana kati yetu sisi Kamisheni ya Maafa pamoja na ndugu zetu wa Panje. Sio mingi lakini pia si kidogo, kwa sababu nili baba baharini kama huna ile na kupeleka hera tayari. Kwa hivyo si dogo. Kwa nafikiri tutajaribu kwa sababu gani tukabidhini ili mwanze kutumia haya biidhnillah, kwa mengine tutaleta. Yaani ni tegemeo letu ifike siku kila mtu anakwenda baharini au na life jacket.
Mkakati wetu sisi ni kujiandaa kuupokea kama elimu tulivyopewa. Kwanza kwa upande mmoja, sio wavuvi vile vile kidogo, hatusemi kuwa tumejawa na hiyo taaluma, lakini vile vile kidogo nasi huwa tuna fahamu ikitokea kama hivyo maafa, kusaidia wenzetu kwa kile kiasi cha uwezo wetu. Kwa hiyo wakati imekuja na taaluma zaidi kutoka serikalini na taaluma zaidi iliyokuwa ni kubwa zaidi ya upeo kutuzidi sisi, tumeipokea vizuri na tumejifunza na tutazidi kuelimishana, na tunaiomba zaidi serikali izidi kutuelimisha ili kupata taaluma ya juu zaidi.
Elimu tuliyopata ni mzuri na tutaitumikia kwa hali zote, kwa sababu sisi tunahitaji kuweka mazingira sawa na kusaidiana katika masuala ya kama itapita maafa nini, yote tutasaidiana pamoja na nyinyi. Hapataharibika kwetu kwa uwezo wa Mungu. Watoto wakija kama hapa chini tutawashughulikia kwa ilivyo, ili ikitokea matatizo tupate kuwasave kabla haijafika serikali. Kwa hapo mimi nashukuru. Oka kuna maoni mengine tutawasiliana.